Hello my good friends, my good fans. I hope mko salama na mambo inazidi kuchemuka hapa nje. Even though najua Dave atashinda hii vita ambayo anapambana naye, na Dave, usijali, kila kitu itakuwa sawa. We you are a son man of God. You are a man of God. Hizo ni mapito tu. Wako kimoja wanataka kukumaliza lakini hawataweza. Okay. Brighton the PL. Kwanza thank you very much. Kwa sababu kazi ambayo unafanya, even though mimi sikuochangi sana, lakini lazima nipite huko nione vituko ambazo zinaendelea huko. So kusema ukweli, huyo msichana huyo Dave Brighton the PL unasaidiaga watu sana, lakini ubaya yako you are so much greedy. Mtu akitaka usaidizi na huyo mganga yako, daktari yako, unajiita daktari, yes, ni daktari. Utaki mtu apate usaidizi. Unataka mtu apite kwako akulipe ndio msaidie. Lakini hiyo sio njia nzuri. Kuwa kama Senior Dave, wacha kukuwa Mkisii ambaye ana roho mbaya kama ya chui. Okay. Hata nimeshangaa. Msichana mrembo ametoka US, US Army, ametoka amekuja Kenya. Hii nguvu nyinyi mnafanyaga kazi 6 years na hata wazazi wako mtumii pesa. Hii nguvu mnapata unatumia boyfriend yako pesa, unapatanga wapi nyinyi hizi manguvu? Hizi nguvu mnapatanga wapi? Mimi hata nikue ng'ambo, nikue Yugoslavia, nikue Bethlehem, nikue Eden of Eden, nifanya kazi huko, nikue River Jordan, nikue Bethlehem mahali Yesu alizaliwa, siwezi kukutumia pesa mimi. Niweke pesa yangu, nikitoka huko nafanya project yangu nimaliza, naenda zangu. Hii ujinga ya kukaa ng'ambo unatumia watu pesa na kumaliza pesa yako, utakuja kulia. Manake kufanya kazi nje sio kazi rahisi. Remember umetoka Kenya ukaenda kufanya kazi nje Dubai, Yugoslavia, America, California, nini? Canada. Saudi Arabia. Unafanya kazi huko instead of mama yako mtumie tu pesa ya kukula wazazi wako, lakini pesa ukiwa na boyfriend, ukiwa na mwana mke, ukiwa na bibi, ukiwa na bwana, don't send your money to anyone. Mama yako ndio anatampea ile pesa kidogo ya kukula, lakini pesa zingine zimebaki, weka kwa account yako. Ukikuja Kenya, fanya project yako. Within 1 month umemaliza project yako ambayo unakuwa na. Kama uko na shamba ingine, wewe mwambie tu huyo friend yako, boyfriend wako au girlfriend yako ama boy dodo. Wewe mwambie tu niangalie tu mama ni pazuri, mimi nikikuja nitalipa. Lakini tabia kutuma pesa kutoka ng'ambo hadi hapa Kenya ama nchi zingine, hiyo fala mtaacha na mtakuja kutudulilia. Mimi sipendi hiyo tabia. Ni tabia mbovu, ni tabia ambayo nimekemea, ni tabia ambayo itakufulusisha. Unafanya kazi miaka yote, alafu unakuja pesa yako inakulwa, hakuna kitu imefanyika. Even though huu daktari ya Brighton the PL amesaidia watu wengi sana. Na niko na njaa bwana. Subiri ni sasa nielekee Hilton Hotel. Okay, sasa huyu mama ni mama mzuri kabisa. Na tena msichana pia amezaa msichana mrembo kama yeye. My friend, mtu ako ng'ambo, wewe uko huko, anakutumia pesa, unakula na mpango wa kando. Alafu yeye utaka kuwa ni mpango wa kando mali yako. I like what that mom said. Unaona yule mzungu unaweka kwa status yako, anguka na huyo. So unamaanisha unafundisha mtoto yako malaya, si ndio? In fact ulinichekeza sana jana. Unasema huyo kijana, huyo mzungu unaweka kwa profile yako, anguka na huyo.
Msichana yako pia anasema nitaanguka naye. Pumbavu. Wewe chukua mali zako, wachana na huyu jamaa, utafute mwanaume mwingine akuoe. Hata usitamani kuolewa na mzungu, utalia. Sasa mimi nasema wewe msichana, anguka naye for at your own risk. Na aliyekwambia wana wasungu na Waafrika wako tofauti, aliyekwambia nini? Aliyekwambia mzungu wa mwanaume na Mwafrika mweusi, aliyekwambia wako tofauti ni nani? Wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. So usidhubutu kaa na huyo devil umejua than the angel you don't know. Sasa ongeeni tu vizuri, akuregeshe mali zako. Is either you be single or urudiane na huyu jamaa. That's the only thing I can tell you.